Muda mrefu tulikuwa tunamtafuta Uchebe bwana, kama unavyojua Uchebe fundi magari fulani, fundi gereji, anafanya jobu pale mitaa ya Mwananyamala, na sasa hivi amekuwa akitrendi sana kwa matukio mengi, lakini kubwa zaidi ninachopendea bwana Uchebe ni mchapa kazi, na anachapa kazi na anaendelea na maisha yake kama kawaida. Ups and down kwenye mahusiano zipo, lakini maisha lazima yaendelee. Lakini leo tumeamua tumtembelee mitaa ya Wasafi kidogo, alikuwa na interview pale, tukasema tupige naye story mawili matatu kuhusiana na maisha yake mapya sasa hivi. Tunaona ana bebe mpya. Jina langu naitwa Yasin Ngitu, nyuma kamera ninaye Belege. Unatunyosha tu mzee.
Niambie ndugu yangu.
Safi, kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Mambo yanaendaje?
Mama, nashukuru Mungu, wadhamini wapo wa kutosha sana.
Wadhamini hao wapi unawazungumzia wewe?
Wainjinia matajiri wapo wa kutosha.
Okay. Uchebe, mengi umeshazungumza kwenye interview nyingi sana ambazo zimepita, mimi hata tushaziona. Kuna wakati sasa hivi kama unashambuliwa sana hivi, yani kama watu wamepania sana.
Of course fundi hawezi kushindana. Uchebe ni mmoja, Uchebe Auto Spare ni mmoja, Uchebe number 1 ni mmoja. Huwezi ni compare na vita yoyote. Mimi siko vitani, mimi niko kwenye vita kutafuta pesa na kuishi watu ambao wenye upeo na kuishi na matajiri, basi najivunia hicho kitu.
Unajivunia kuishi na matajiri.
Basi tu sasa kitu na kitu gani kingine? Tajiri kashavu kwenye maskini, ukitaja hata milioni 2 anakupa, 3 anakupa. Sasa wali na watu ambao tofauti utapata nini?
Okay. Lakini haikupi shida hii.
Hainipi shida, hainistui.
Sasa nazungumzia kwa upande ule wa pili ambao ulitoka.
Hainistui kabisa. Mimi niko busy na maisha yangu, niko busy kutengeneza Uchebe Auto Spare nafanya nini? Niko busy kuangalia wateja wangu wanataka kitu gani kutoka kwangu, kuinspire mambo kama haya magari. Yeah.
Okay. Watu walikuwa wanahisi labda ni mapema sana kuexpose mahusiano yako mapya, na
Kwa nini mapema?
watu wanahisi hivyo kwa sababu ulitoka kwenye mahusiano, ulitokea na ups and down.
Kwani unaweza ukashangaa mimi nikatoka hapa nikashikwa na umauti, unaweza ukashangaa?
Hapana, kifo tunatembea nacho.
Basi hata mahusiano siri yako wewe mapenzi yanaweza kaja kwa ghafla tu. Maamuzi akafanyika.
Kitu cha pekee kutoka kwa Agnes ni kitu gani ambacho ni tofauti na wanawake wote ambao umewahi kuwa nao?
Tofauti ni mkubwa sana zile kwamba Mwenyezi Mungu anipe ustahimilifu, kwa sababu vitu vingine haviji kwenda sawa. Sababu hata yeye nimwambia kuna vitu vingine ambavyo mimi nakuwa protocol zangu kama mwanaume ambao sitaki kupelekeshwa na mwanamke of course. Na cha pili nimempa taratibu zangu. So kwa sababu sasa hivi watu wengi wanamuita, wanakumhitaji, wanakumpea sana. Of course hatumiki kile chochote. Kwa hiyo nimempa mambo yangu bana, mimi ukienda vitu ambavyo sivitaki mimi, kila mtu anaenda 50 zake. Mimi sitaki unywe pombe na nataka ufanye ibada. Kama hivyo vitaki, mimi niko radhi kuachana na wewe.
Umwambie hivyo kabisa.
Bana mimi nanyoosha. Sasa mimi shida gani ndugu yangu? Ela natafuta mwenyewe. So iko hivyo.
Kuna baadhi wanasema eti umefuata mteremko kwamba demu ana mawe sana.
Kwa hiyo sio mwanamke ana mawe, mimi mwenyewe ni gentleman napambana. Sio ninapopambana, niko vizuri.
Uko vizuri yani.
Yeah.
Tumeona by the way ndinga kali sana mzee baba.
Ni riski yangu, ni jasho langu hili. Hamna jasho la mtu hapa.
Okay. Ni gari gani?
Yeah. Hii inaitwa Nissan.
Nissan. Kuna magari mzee, ukichukua gari maana kitu kweli.
The same. Mimi vitu yangu nimenyoosha. Alafu nachukua magari ambayo yale sio Toyota.
Ha?
Magari hata kupata spare shida kidogo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hii ni jeuri ya pesa hii bwana.
Hii ni jeuri ya pesa, yani ya matajiri. Yeah.
Sasa hivi unapendeza sana.
Alhamdulillah naweza kujituma. Unajua sasa hivi unajua ukishakuwa brand afu ukishakuwa watu wanakuangalia. Yaani do, nikasema lazima ujiweke smart anytime. Haijalishi hata ukienda msikitini unasema yes, sehemu yoyote unapohitajika lazima uwe smart.
Okay.
Yeah.
Wakati uliopita kule haukuwa hivi. Gym na nini vimekuja vimeongezeka.
Gym mimi nafanya mazoezi bwana muda mrefu. Mimi niko muda mrefu, wewe jinsi nilivyo, mimi niko very simple. Afu yani nimenyoosha na kila sekta ya kufanya chochote. Afu unajua sina maradhi.
Unamaanisha nini?
Umeona bana kama unavyoniona hapa. Mimi unavyoniona kwa sababu mimi na labda siko seri au kitu gani. Una afya yangu unavyoona unaionaje?
Unaonekana uko vizuri, uko vizuri.
Mimi za kijinga jinga nashukuru Mungu, naomba ninusuru. Alafu vitu vingine maradhi Mungu anaepukika. Ukifanya mazoezi unakula vizuri, iko hivyo unavaa vitu vyote vinakubana hivi. Mimi sivagi mashati, unajua mimi sivagi mashati, mimi ni vibody tu basi.
Okay, Agnes amekubali sana hii body.
Mimi service siifanyi kwenye magari tu ndugu yangu. Sio kwenye magari tu. Sasa nikipata nafasi naifanya vizuri service.
Okay. Kuna wakati ulikuwa unamzungumzia vibaya sana upande wa pili kule, yule jamaa anaitwa Romi Sredi.
Simjui, no no no.
Ha?
Sinifananishe na watu ambao siwajui. Shemeji yako kwenye gari.
Kweli? Shemeji, tusalimie kidogo. Hata habari yako kidogo shemeji, habari yako.
Mwache bana. Mwache bana, mwache bana. Mwache bana ndugu yangu bana.
Tunamsalimia kidogo shemeji.
Shemeji, wewe mwenyewe shemeji yangu.
Watanzania hawa ni Watanzania hawa jamani, wafanya biashara wanataka waongeni nyie vijana, mnapambana, lakini ndio watu wenu hawa. Kwa hiyo hata akisikia neno kidogo kutoka kwa shemeji ni habari njema.